Haji Sunday Manara hajiwa juu na mamlaka ya uongozi wa jeshi baada ya kupishana maneno na mmoja wa maofisa wa magereza kwa kutoa kauli zisizo za kiungwana. Mimi ni Mtauni wa Dalu TV kanda ya Ziwa. SASP Elizabeth Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza, atoa onyo kali kwa umma kuacha tabia ya kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu na vyenye mwelekeo kulifedhesha jeshi la magereza. Chanzo kilikuwa Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari la jeshi lipite na yeye aendelee na mahojiano yake. Pamoja na kuombwa, Haji Manara alikataa katu katu kwa dharau na kutoa maneno yasiyofaa.
Kwa hiyo kisha kwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa? Huwezi kutoa amri tena, nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja tufanye interview. Mimi nazipenda hizo shari. Haya, leta askari wenzio. Eh? Uzi. Utakutisha mimi, utanitisha mimi.
Uongozi wa jeshi umetoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli za kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhesha jeshi hilo, kuwa halitasita jeshi hilo kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Na Haji Manara kwa kuona kweli amekosea aomba radhi kwa heshima na unyenyekevu kwa jeshi la magereza na wote walioathirika na sakata hilo. Sambamba na msamaha aliyouomba, Haji Manara aeleza kuwa alifikiri askari huyo ni shabiki aliyeamua kuingilia mahojiano yake na vyombo vya habari. Hana mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.